Mimi naomba niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Tabora waweze kujisomea, soma vitabu, kwa sababu usomaji unakuza uelewa wa mtu, yaani hata katika nyanja zote za kisiasa, za kiuchumi, za kiutamaduni. Unaweza ukakuta ni mwanasiasa, lakini mwanasiasa ambaye hajasoma, yani hajabobea kusoma falsafa za wanasiasa wa awali kama kina Nyerere, kina Nkrumah, kina nani, ili awe na uelewa mpana. Kwa hiyo saa nyingine tunaweza tukawa na watu ambao hawana uelewa mpana kwenye nyanja ya siasa, hata utamaduni. Unaweza ukakuta utamaduni wa kigeni unapushi sana watu na wa kizazi chetu cha sasa, ni kwa sababu hawezi kujisomea. Lakini kama unajisomea utafahamu uhalisia wa utamaduni wako na utakuwa tayari kulinda kwamba pia maktaba inahifadhi utamaduni wa jamii. Kwa watu watakuja hapa watajifunza, kuna mambo mbalimbali, wafugaji, kuna watu wa mambo ya ulinaji asali na vitu mbalimbali. Yaani mtu anaweza akapata tu akaboresha ufahamu wake kwenye taaluma fulani fulani. Na tuna majarida aina mbalimbali, majarida ya magonjwa ya vitu gani. Kwa hiyo mtu anaweza akaongeza uelewa wake. Kwa hiyo wito wangu kwamba watu wajisomee, kwa sababu pia maarifa mengi yamefichwa kwenye vitabu, maarifa mengi ambayo yametolewa na wasomi wenye viwango na utaalamu wa kueleweka. Yaani tuseme ni watu ambao wanakubalika katika vitu vyao ambavyo wamevitoa, na vinaweza ikawa msaada sana kwa mtu kama atanatoa tu ari kwamba maktaba kuna maarifa mengi, jumba la maarifa hili. Mtu akija hapa atapata maarifa aina mbalimbali. Lakini pia nimesema sehemu ya jamii, sehemu ambayo inajumuisha watu wa aina mbalimbali, inajumuisha watu wa rika mbalimbali, watu wa kada mbalimbali na level mbalimbali za maisha. Kwa hiyo ninatoa tu wito kwamba ni sehemu jumuishi. Unaweza kukuta mtu anasoma Open University, mwingine mwalimu, mwingine. Kwa hiyo ni watu inawakutanisha, ni sehemu ambayo ya jumuiya, tuseme ni sehemu ambayo inawajumuisha watu. Ukaja huko na stress zako, ukachukua kitabu cha Alpha Ulela Ulela, ukasoma, ukajikuta umeburudika, umerelax. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata matatizo mengi yanayowasumbua wanajamii, pressure nini na ikapungua, kwa sababu maktaba ni sehemu nzuri. Unaweza ukaja hapo ukarelax. Sehemu nzuri, sehemu tulivu, sehemu haina kelele, lakini itakukutanisha na taarifa mbalimbali.